Berry Black, you want me to make you my topic? Mumemaliza kumenyana, sasa hauna umenitoa kwa topic just like that. Yaani Berry Black ameenda akapiga hesabu, akasubscribe, akajua Nyako anapenda do. Wacha sasa mimi ndio nikuje nikuwe topic. Mumemalizana? Eh, mimi jana nimesikia umeita press conference ukatuambia mambo ya mama yako umetuachia sisi. Hautaki kujua vile mama atakula mbeleni. Huyo mama ni mizigo yetu. Umejitoa. Uko sure umejitoa? Eh? Berry Black anacheza voice nini? Voice ya mama yake na anajibu. Yaani ni kama mamake amejoin TikTok. Berry Black, are you here? Ama huyu sio Berry Black ame subscribe. Umetuachia hiyo mizigo tung'ang'ane nayo eh. Lakini si mamako anapenda do. Aliletewa tu soda ya Coca-Cola na akanini akamwaga mahindi ya wa Berry Black. Madhe timere nade? Madhe dwaro lando. Sasa huyo mama ametuaibisha tu hivyo. Hmm? Watoto wake Berry watuone watoto wake watatu. Madhe dwaro nyaunyo. Mama nokuodo wiwa seriously. Ni omadho Coca-Cola ni owada. Anto kata pesa be pok aneno. Mama nomilore. Ibi miya namba ne alosane kode. Ang'e nong'eya usewinjo fumba. Eh? Sasa Berry, ebu nikuulize. We pia usha nini? Ah, ushafagia kwa kina nani? Kwa kina huyo mwanamke anakutorment. Umetuletea receipt ndio, lakini tunataka kukuona kwa ground pia wewe ukihoji watu wao. Eh? Tunataka kukuona Eldoret. Huyo mwanamke ni wa Eldoret. Hmm? Ukiulizia Eldoret utampata tu. Wacha nikupatie hint, sio Uasin Gishu, ni Eldoret. Huyo mwanamke anatoka Eldoret. Mimi nimetaja mtu. Mimi naongelelea Kiki Bianca. Kiki Bianca si ndiye alijipeleka huko mbele mbele. Yeye ndio nini? Songa mbele, songa mbele. Mimi naongelelea Kiki Bianca. Hao anyway, naomba hiyo vita yenu iishe because it's not good. Siblings ikiwekwa kwa vita kama hiyo ni sawa, lakini mzazi hapana. It's not nice. That is your mother, Berry Black, at the end of it all. Remember, that's your mother. That is the woman who gave birth to you. So I hope you will calm down na msolve mambo yenu kifamilia. Huyo ni mama yako. Watu wa nje hawawezi kukukosanisha na mama yako. That is your mom, bwana. You will rant, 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 and the end of the day, mama ni mngapi? Mama ni mmoja. So please heal, utaheal. Mama ni mama, nyumbani bado utarudi. Eh? Lakini talk to your relatives, waongeleshe mama yako. Mama ni mama. Talk to your relatives, your uncles, your aunties. Hata namba ya simu you can change it for her, for her privacy. Unajua hizi vitu za TikTok, they are very dangerous. Mtu ana vile wanajua sasa mama yako yuko wapi, anafanya nini. Kenya is very dangerous. Kenya is a very dangerous place. Na hawa watu wa TikTok, they are very evil. They will go at anything to destroy you. So that's your mother. Remember. Hata urant kiasi gani, that's your mother.
And you cannot dump your mother for strangers wamlishe, watamlisha sumu, atauliwa. Berry Black. Mama ni mara ngapi? Ha? Na akikufa ni hivyo. So, find a place in your heart. Heal. What your mother did is not good. It is forgivable. Mzazi lazima utamsamehea. Heal. Look for your mother. That's your mother. Usidampie mama yako strangers. Tafadhali. Ati unatuambia ati mtamlisha. Utalisha mama yako, Berry Black. Hapo ndio baraka yako iko. Baraka yako ya generation yako, your children, is in your mother's hand. Because she's still alive. She has the power to bless you or curse you. Mama ni mama. Hiyo ndio kitu nitakuambia. Mtoe kwa hii vita. For now you are still angry. Take time. Heal. Muongeleshe mama. That's your mother. Na hata kama ni kuchange namba ya simu, toa hiyo SIM card kila mtu ako nayo. Buy her new SIM card. You cannot dump your mother because of social media. Berry Black, don't do that. These women are, they don't care. I think they have lost it, so they have nothing to lose. Irregardless. Hizi vitu zini pia mimi nilifanyiwa. Ukumbuki kwa Boscan, familia yangu ikianikwa. I've gone through the same shit with the same same people. So, as for me, I don't have parents. I had siblings that dumped me. It is okay, mimi nimeaccept. Lakini mama na siblings are two different things. Unaweza kosana na ndugu yako, dadako, but mama, huwezi kosana na mama. Mama mzazi, hapana. Ama nimeongea vibaya, you guys? That is somebody's mother. Hata mimi si niliwekewa kikao. It's not yet, hata one year ijaisha. Masiblings wangu wakaletwa, takataka gani ikaletwa, ati kuniharibia jina. These things have happened to me, so I can talk to you about it. And be strong. Mtu asikuintimidate. Hii TikTok hakuna kubanduka, tunakanyagana tukiedaga. Ningeongea mingi, but mimi sitaki war. Sitaki war na mtu wowote. Ningeongea mingi, but it's okay. I hope that you guys, you will find a common ground, muelewane. 'Cause hii group mara mnapigana, mara nyinyi ni masweetheart, mara watu wanapigana, mara watu ni wa sweetheart, mpaka unashindwa. Are you guys, are you for real? So it's up to you guys. You will find a common ground na muelewane tena. Yeah, najua mtaelewana tena. It is just a matter of time. Na Berry, let me give you another advice. Wachana na hiyo war. Jifanye wewe ni mjinga. Going after sijui who, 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 who. Just let it rest. Be a man. Be a man. Just bow out like a man. Na utaona matokeo. Lakini ukirant hapa kama mwanamke, hakuna mtu atajua the difference. And I think it's enough. Hizo ranting zimetosha. Mumevuana nguo ya kutosha. Mimi naona chukua mdomo yako. Imagine when you fight and there is no reaction, hiyo fight huwa ina dedi. Lakini wakisema unasema, hiyo fight haiwezi isha. Be the man and bow out of that bullshit. Useme hiyo ilikuwa tu ujinga. And you will be the winner in this bullshit. Nakuambia. Just bow out. And that is the way to go. Mimi unaniona siku hizi nikibishana na watu. Mtu anakuja anaongea, mara sijui naishi wapi, mara sijui. Yaani mtu anajua maisha yako kukuliko wewe mwenyewe. Inaingia huku, inatoka. That person is not relevant in your life. So long as huyo mtu akulishi, they are not relevant. Mtu anakulisha ako relevant. Lakini kama wakulishi, kwani lazima ujibu?
Must you show the world that you are a winner in some bullshit fight? Imetosha. Zima hiyo taa. Be a man. Save the day for yourself. These women will go down. They don't care. If I were you, I will bow out. Whether you are the winner or the loser, bow out. Wawachie hiyo war. Siku hizi nimecha, me I don't fight with nobody. Mtu anaweza ingia nitukane. Imagine mtu anakutukana 3-4 days na umjibu. Berry Black, thank you. Na umjibu. Do you know silence is power? Silence is power. And I wish I talked to you kabla mumesema hizo maneno zote. Silence is power. He who doesn't talk always wins. Because they don't know your moves, they don't know your thoughts. Even if you are hurt, najua uko hurt. Uko hurt, but nyamaza. Nyamaza, wachana nayo. Zima hiyo taa and you will find peace as a man. You got involved in things that you should not have gotten involved in. Aisuru, people make mistakes. People make mistakes. Just dust yourself and move on. And be the loser that people want to see. Because people are waiting for the winner in this battle. There is no winner. If you do not bow out, hakuna winner. And the one who bows out is the winner. Because umechukua pride yako back. You don't want people to drag you in the mud. Dust yourself and just move. Ana saa zile unataka kufungua live ku address hizo vitu. Kumbuka Nyako. Nyako alisema silence is power. Nikumbuke tu, silence is power. Silence is power, Berry Black. You have a life to live. Maybe hata hujaoa, you are looking to getting married to somebody. Alafu hizi videos, internet don't forget. Who wants to marry somebody who rants online with a bunch of women wenye hata hawajui? Who wants? People want to protect their image out here. And if you bow out, utanirudishia majibu. You do not need this, all this. You don't need that. Yeah. Thank you very much. Zima hiyo taa, blackout. Utakuwa umejisaidia sana. Kwanza wewe kesho ukifungua live, ongelelea vitu hata watu wa expect. Funga hiyo kitabu na urushe huko, na if somebody brings you hiyo topic, umwambie wewe unaongelelea nini? I don't know what you are talking about. Utakuwa umeweza hapo watu hapa 10-0 because people want to prove a point. And they don't care to what extent they want to prove that point. Hawajali. And it is very wrong. Sawa, mimi nimemaliza hiyo story. Sitaki kuingililia hizo vita, but silence will help you. And I understand that you are very hurt. You are very, very hurt. It's true. Yes. Welcome, Berry. Usiende interview, let nobody interview you, let nobody talk about that topic again. Ambieni, if anybody wants to listen to that topic, ambieni watu, I have moved on. I have accepted I am the loser. It is well. Sawa. Wachana nayo. So, mimi nimemaliza hiyo story, guys. Nimemaliza hiyo story. Yaani mmekuja hapa watu almost two alala, alala habari yako. Eh? Berry Black. Sijui kama mnaelewana na Uka. But Borrow some tips on Auka's behavior on this platform. You will utaenda far. Watch how Auka is behaving. Utaenda far. Kuna vile Auka ana behave kwa hii platform. Watch him closely. Sijui kama mnaelewana. You used to be friends. Sijui kama mnaelewana. You can borrow something from him. Auka is very intelligent and he's ahead of time. Auka is a businessman. Alala ameni nini? Alala ameni gift. Yeah. And internet can damage you, Berry Black. Internet can damage you completely. Unajua hii ndio kitu watu wana underestimate. Internet inaweza kukuvua nguo and some people end up in their coffins because of social media. Just bow out. It's not worth it. Kuna clip yako ukisema, yeah, I used to, nilikuwa napigana na Auka kitambo. Hizo zilikuwa tu content. Auka is very wise kwa hii platform kama hamjui. Na Mtumba Man naye amehama. I am proud of Mtumba Man. I didn't expect that from Mtumba Man. Ame make a very bold move to walk out silently from this platform. Those are guys, kuna watu wako wise kwa hii platform. Mr. Steve. Yeah, Mr. Steve has made us Luos very proud. He has walked out silently kwa hii app. And he is successful, by the way. He's doing very well. Mtumba Man. He does not disclose wherever he is, but he is well. He's doing very fine. And by the way, akisitaki kuongelelea hiyo, nitacharazwa. Nitacharazwa. Let me stay out of it. Nani alipatia Mr. Steve 10 million? Kwani hujui Nzizi? Unataka niseme? Mi siwezi sema. Hujui mtu alipatia Mtumba Man 10 million? We have someone who supports people here very hugely. Hata mimi alinisupport. Hata mimi nilisupportiwa. There's only one person who can give you that kind of money. Yeah. No, I cannot talk about it. Ongea kuhusu Albert Ojwang. That case is above me. Oh. I'm sorry. I don't know what happened. Hata hiyo comment alituma kwa Twitter, I don't know. Sijasoma. So I cannot comment on something I'm not aware of. I'm sorry. Na kuongelelea pia mtu asha dedi is very sensitive. I cannot comment. I'm sorry. May he rest in peace. Yeah, that is a very sensitive issue at the moment. Na ni story ya gava. Siwezi ongelelea. When it comes to government, Siwezi ongelelea. I'm sorry. But I will keep reminding Gen Zs to... No, I'm not talking. It's okay. Siongei. Alafu unajua nikiongea hivi itakuwa tuko, itakuwa everywhere. So I'm not talking. Wacha tuiachilie hapo. No, I'm not. See, comment, guys. It's not my place to comment. I think that issue is very sensitive. That issue is very sensitive. And being that Raila and Ruto are friends, there are a lot of things that we Luos cannot just talk now because mkono zetu zimefungwa. Yeah, our hands are tied. We cannot just rant about anything going on. Music. Yeah, I'm not talking about it. It is sad, but it is what it is. You love my headscarf. Thank you. Hello, beauty. Thank you. Hello, hello. Nyako bado hana rada na cousin. No, I know about your cousin thing. Mama Tears. Nyi watu, mimi nimemaliza. Can you let me go? I want to go and take a shower. Tumekula, tumepiga story, tumekunywa chai and I think imetosha. Nitarudi. I'll come back tomorrow. Thank you for your time. It was nice having you guys around. Wacheni nikaoge. Me, I go to work, so I'm focused on waking up tomorrow in the morning and going to work. TikTok is just for entertainment. I don't earn from TikTok. I don't live on TikTok. Yes. So nitafunga kamera. I wish you a nice tutaonana kesho nikitoka job in the afternoon. Leo kesho ninafanya kazi mpaka in the afternoon, so hatutaonana. So we see us tomorrow in the afternoon. Mida za saizi nikitoka job. Sawa.